Hamjambo, jina langu ni Abdulkarim. Karibuni katika darasa la leo. Katika darasa hili tutajifunza mazungumzo, kuulizia usaidizi, asking for help, kuulizia usaidizi. If you are maybe in town or anywhere in Kenya, Tanzania or any other country that speaks Swahili, you want to ask for either direction or you want to ask for something, we will learn in this case here how you can do it. In this conversation, this conversation is in two parts. So in this lesson, we'll do the first part of this conversation. We have Rhoda wants to go to the museum. Rhoda wants to go to the museum. She is asking for either a bus that can take to the museum or matatu. So in this case, she asked for the bus, but the bus was not there, so she asked for the matatu. We will see how the conversation went. In the next lesson or in the next video, we will learn how she used the matatu, how the conversation with her, the conversation of Rhoda and the matatu driver. Okay, so we can start in this. We can start the conversation as usual. I will read the conversation with the English translation, and in the second part, I will read just without translation, and we will also learn grammar points. Okay, so let's start. Rhoda. Rhoda is a girl's name. Then we have Zawadi is either boy's name or girl's name. Zawadi means gift. Rhoda. Samahani, unaweza kunisaidia tafadhali? Samahani, unaweza kunisaidia tafadhali? Excuse me, can you help me please? Unaweza kunisaidia tafadhali? Can you help me please? Zawadi, ndiyo, bila shaka. Ndiyo, bila shaka. Nikusaidie vipi? When you want to say of course, you just say bila shaka, bila shaka, of course. So here, ndiyo, bila shaka, yes, of course. Nikusaidie vipi? Nikusaidie vipi? It's how can I help you? How can I help you? Nikusaidie vipi? Rhoda anasema ninataka kwenda kwenye makumbusho. Ninataka kwenda kwenye makumbusho. I want to go to the museum. Makumbusho. Museum. Ninataka kwenda kwenye makumbusho. Je, kuna basi linaloenda huko? Je, kuna basi linaloenda huko? Is there a bus that goes there? Zawadi. Ninasikitika, hakuna. Ninasikitika, hakuna. I am sorry or I'm sad, it's not ninasikitika. So this phrase ninasikitika, it's used when maybe you can't help anybody, you can't help someone, so you say you are sorry about this situation. You just simply say ninasikitika, and you say hakuna. Hakuna, there is no. There is no. If someone asks you for help, unaweza kunisaidia tafadhali? You can, if you cannot help the person, you can say ninasikitika, siwezi kukusaidia. Ninasikitika, siwezi kukusaidia. So this can it just imply I'm sorry I can't help you. Or you can say pole, siwezi kukusaidia. But this phrase actually doesn't mean I'm sorry. This is just a phrase. Ninasikitika, siwezi kukusaidia. It shows that maybe you are very concerned, but you cannot help in this situation. Rhoda, na matatu je? Na matatu je? What about matatu? Matatu is a common vehicle here in Kenya, also Tanzania. It's minibus. Minibus. It has different graphics. And it's decorated with picture of people, picture of players, everything. And it's used for transportation within towns in Kenya and Tanzania. So matatu here, Normally when I say ninataka kutumia matatu, people think three. Matatu means three things, but matatu now is the name of the minibus here. That name originated earlier on, a long time ago, because it was only three coins to use these vehicles. So it got the name from three, matatu, on those three coins. Zawadi, ndiyo, kuna matatu. Kituo cha matatu kipo karibu na soko. Ndiyo, kuna matatu. Kituo cha matatu kipo karibu na soko. Yes, there is matatu. The matatu station is near the market. Karibu na soko. Near the market. Karibu na soko. Kipo karibu na soko. Let's continue. Rhoda, sawa kaka, ila mimi ni mgeni hapa. Unaweza kunionyesha njia? Sawa kaka, ila mimi ni mgeni hapa. Unaweza kunionyesha njia? Okay brother, but mimi ni mgeni. I am new in this place. I am new. Hapa, here. Unaweza kunionyesha njia? Can you show me the way? Unaweza kunionyesha njia? Zawadi, bila shaka. Nenda moja kwa moja hadi mwisho wa barabara hii. Bila shaka, of course. Nenda moja kwa moja. Go straight ahead. Go straight ahead hadi mwisho wa barabara hii, until the end of this road. Geuka kulia. Turn right. Geuka kulia na uende hadi kwenye soko. Geuka kulia na uende hadi kwenye soko. Turn right and go up to the market. Kituo cha matatu kipo karibu na soko. Kituo cha matatu kipo karibu na soko. The matatu station is near the market. Sawa? Kituo cha matatu kipo karibu na soko. We have this phrase moja kwa moja. Straight ahead, just go straight ahead. Moja kwa moja. Let's continue. Rhoda, ni mbali. Ni mbali. Is it far? Ni mbali? Is it far? Zawadi, ni mbali kidogo. Ni mbali kidogo. It's a little bit far. Rhoda, inachukua dakika ngapi? Inachukua dakika ngapi kwa kutembea? Sawa? Inachukua dakika ngapi kwa kutembea? How long does it take or how many minutes does it take by walking? Zawadi, sina uhakika. Sina uhakika. Ila kwangu ni dakika 15. I'm not sure, but kwangu, for me, ni dakika 15. It's 15 minutes. Rhoda, sawa, asante sana. Zawadi, karibu. So we will read again without the translation so you can see if you understood. And after reading the second part, the second reading, we will explain some grammar points. Mazungumzo, kuulizia usaidizi. Kuulizia usaidizi. Rhoda, samahani, unaweza kunisaidia tafadhali? Samahani, unaweza kunisaidia tafadhali? Zawadi, ndiyo, bila shaka. Nikusaidie vipi? Rhoda, ninataka kwenda kwenye makumbusho. Je, kuna basi linaloenda huko? Zawadi, ninasikitika, hakuna.
Rhoda: Na matatu je? Zawadi: Ndiyo, kuna matatu. Kituo cha matatu kipo karibu na soko. Rhoda: Ni mbali? Ni mbali? Zawadi: Ni mbali kidogo. Rhoda: Inachukua dakika ngapi? Inachukua dakika ngapi? Inachukua dakika ngapi kwa kutembea? Zawadi: Sina uhakika ila kwangu ni dakika 15. Rhoda: Sawa, asante sana. Zawadi: Karibu. Now here we have maelezo ya sarufi. Maelezo ya sarufi, how grammar explanation here. We have kuuliza swali, asking a question. Kuuliza swali. In Swahili there are several ways to ask a question. The first way is just you change the normal sentence into a question by varying your intonation. The second way is by using the word je. This word je. So let's start with the first one. Just the word unaweza kunisaidia is a normal sentence. You can help me. Unaweza kunisaidia. You can help me. In the second sentence, a question, we say unaweza kunisaidia. Unaweza kunisaidia. Can you help me? Unaweza kunisaidia. The second one also is a question. We use this word je to make it a question as well. Je, unaweza kunisaidia? Je, unaweza kunisaidia? Another example we have here. A ni mbali, it's far. Ni mbali, it's far. B, ni mbali. Ni mbali, is it far? Ni mbali. Tatu, cha. Je, ni mbali? Je, ni mbali? Is it far? Je, ni mbali? So you can just change a normal sentence into a question by using either this, changing your intonation to sound like a question, and the second one is by using the word je. Okay. So let's talk about another grammar point, the word kuna and hakuna. Kuna simply means there is. Hakuna, there is no. We can say kuna basi la kwenda kwenye makumbusho. There is a bus that goes to the museum. Kuna basi la kwenda kwenye makumbusho. Part 2, we can say hakuna, there is no. Hakuna basi la kwenda kwenye makumbusho. Hakuna basi la kwenda kwenye makumbusho. Hakuna. When someone asks you, kuna darasa? Is there a class? Hakuna darasa. There is no class. Hakuna darasa.
Kuna basi la kwenda kwenye makumbusho. It's a normal sentence. You can also change it to a question. Kuna basi la kwenda kwenye makumbusho. Is there a bus that goes to the museum? If no, hakuna. Hakuna basi la kwenda kwenye makumbusho. There is no bus that goes to the museum. The third point, we will talk about giving directions. Giving directions. Kuelekeza mtu, giving direction to someone. Kuelekeza mtu. Kuelekeza is to direct. So kuelekeza mtu, directing someone maybe to go a place. We have the words that you can use to show, to give someone direction. Moja, we can say nenda moja kwa moja. Go straight ahead. Don't turn left, don't turn right. Just go straight ahead. Nenda moja kwa moja. You can say nenda, you can say enda. It's just same. Nenda or enda. Enda moja kwa moja or nenda moja kwa moja. Okay. Nambari ya this one we have next here. Geuka kulia. Turn right. Geuka kulia. Turn right. Geuka kushoto. Turn left. Geuka kushoto. Chukua taxi. Chukua taxi. Take a taxi. Chukua taxi. Sawa? Chukua taxi. Take a taxi. You can also say tembea kwa mita 100. Walk for 100 meters. Sawa? Tembea kwa mita 100. Baada ya kilomita 2, baada ya kilomita 2 utaona hospitali kubwa. Baada ya kilomita 2 utaona hospitali kubwa. After 2 kilometers you'll see a big hospital. Sawa? Baada ya kilomita 2 utaona hospitali kubwa. We continue. You can also use these prepositions when giving directions. Example here, these prepositions are karibu na. Karibu na means near to. Karibu na, near to or near with something. Karibu na. Mbali na, far from. Far from. Mbali na. Mkabala na, it means facing each other. Facing each other. You can say kituo cha matatu Kipo mkabala na soko. Kituo cha matatu kipo mkabala na soko. The matatu station is facing the market. Mkabala na. Mbele ya, in front of, mbele ya. Nyuma ya, behind of. Kando ya, beside something, kando ya. Katikati mwa, between or at the center. Katikati mwa, you can say katikati mwa mji, at the center of the city. Katikati mwa. Chini ya, under, chini ya daraja, under the bridge, chini ya daraja. Juu ya, above or on top of, juu ya ghorofa, on top of the apartment, juu ya ghorofa. Nje ya, nje ya, outside of, nje ya, nje ya darasa, outside of the class. Ndani ya, ndani ya, inside. Mwalimu yumo ndani ya darasa. The teacher is inside the classroom. Now, in this lesson we talked about this conversation in the first part where Rhoda wanted to go to the museum. She was asking for the direction to the matatu station. In the next conversation, we will talk about her conversation with the matatu driver. Kwaheri, tutakutana baadaye. Usisahau kusubscribe. Don't forget to subscribe, okay? Kwaheri.